Hakikisha kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili usiwe unapitwa na zile taarifa mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kupitia chaneli yako pendwa Data Kubwa Online, chimbo la burudani siku zote Tanzania. Hapo unapata uchambuzi wa kina kuhusiana na taarifa mbalimbali za masuperstar zile zote ambazo zinakuwa zinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kwa moyo mkunjufu basi ni kuombe ubonyeze hiyo button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Bana, utakuwa umetisha tena umetisha kinoma noma. Hivi ushawahi kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi alafu ukafikiria kuchora tattoo ya mpenzi wako? Bana, kama umesha kuchora tattoo ya mpenzi wako, hebu dondosha comment hapo chini. Kupitia ukurasa wa Instagram kuna video ambayo inasambaa ikimwonyesha msanii kutokea pale katika record label ya Konde Gang, namzungumzia Ibraah. Ni moja kati pia wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Kama umeshasikiliza ngoma za mshikaji, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kupitia game hii ya muziki wa Bongo Flava. Sasa namzungumzia Nana, ni moja kati ya vixen ama mavideo vixen ambao wanapatikana nchini Tanzania. Ameonyesha kuchora tattoo shingoni ambayo imeandikwa Nana, alafu kuna kamkato fulani hivi kako pale, alafu mbele yake kukawa kuna neno ambalo limeandikwa Ibraah. It means kwamba Nana Ibraah. Unaona bana, ukiangalia hiyo video utaona kabisa anapiga muhuri ama anapiga tattoo shingoni mwake ambayo imeandikwa Nana, alafu mbele yake Ibraah. Of course kulikuwa kuna zile tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni kwamba Nana pamoja na Ibraah ni wapenzi. Inafahamika kwamba Ibraah kuna kipindi aliweza kushare picha ya msichana mmoja mrembo ambaye ni mzungu kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini alikuja kuifuta. Watu wengi walihisi kwamba alikuwa ni mpenzi wake, lakini pia alishawahi kutuhumiwa ama kuhusishwa kuingia kwenye mahusiano na Nana. Nana ni moja kati ya mavideo vixen ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania. Ni moja kati pia wasanii ambao ni warembo ama ni moja kati ya mavixen ambao ni warembo. Kumradhi, nimesema ni msanii hapo, sio msanii huyo by the way. Ni moja kati pia ya mavideo vixen ambao wanafanya vizuri zaidi hapa nchini Tanzania. Ni mrembo, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanasifika by the way kwa uzuri. Sasa ameweza kushare video ikionyesha kwamba anachorwa tattoo shingoni ambayo imeandikwa mbele yake Ibraah. Umeona imeanza Nana, alafu kuna kamkato fulani kako pale kama ka urembo, alafu mbele yake kukawa kuna neno ambalo ni Ibraah. Sasa watu wengi wametafsiri kwamba anamzungumzia Ibraah wa Konde Gang pale kwa sababu tayari ameshakwisha kuhusishwa kuingia kwenye mahusiano na Ibraah. And of course pia story hizo zilisambaa. Kama unakumbuka pia kuna kipindi ambacho Harmonize pamoja na Kajala waliweza kuchora tattoo shingoni, ambapo Kajala alichora herufi ya H. And of course pia Harmonize kwa upande wake aliweza kuchora herufi ya K. So ni moja kati ya kitu ambacho pia kiliwahi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi wana tattoo, kila mmoja ana tattoo yake, unaona. So kwa upande wa Ibraah pia ikumbuke kwamba ile siku ya uzinduzi wa ama kumkaribisha, namzungumzia Anjella Konde Gang, pia kuna mwanamke ambaye alijitokeza ambaye alikuwa amechora pia tattoo ya Ibraah kwenye ubavu wake, umeona bana. So Nana na yeye ameweza kuchora tattoo ya Ibraah, unaona ameandika kabisa kwamba pale Ibraah. So ni moja kati ya kitu ambacho kimewashtua watu wengi. Ukitazama hiyo video hapo kwa umakini, by the way, utaona jinsi gani ambavyo anachorwa tattoo hiyo. So amehusishwa kuingia kwenye mahusiano na msanii huyo kutokea pale Konde Gang. So ni yapi maoni yako juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye swala zima la mapenzi ama swala zima la Nana pamoja na Ibraah? So dondosha comment yako hapo chini, mimi nitaishi nayo, lakini pia jihakikishe kwamba unabonyeza hiyo button nyekundu ili usiwe unapitwa na zile taarifa ambazo tunakuwa tunaziweka ndani ya Data Kubwa Online, chimbo la burudani siku zote Tanzania.